يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب. يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا سبحانك.
Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda wale ambao wenye kufanya wema. Wema. Utaona mapenzi ya masahaba waliokuwa nao hayakujengwa baina yao kwa mali, hayakujengwa baina yao kwa nyuso, yalikuwa mapenzi baina yao ni kwa sababu tu ya dini. Ndio maana hata ile robo kilo ya mchele au robo kilo ya ngano waliokuwa nayo ndani waliweza kuigombania kwa dhati katika nafsi zao. Walitamani mwenye kukimiliki ile robo kilo asile, ale ndugu yake Muislamu. Na miongoni mwa sababu ambazo zenye kupelekea Muislamu kupendwa na Mola wake, al-insaf, uadilifu. Uadilifu ni miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mtu apendwe na Mola wake. Allah hawakatazeni nyinyi ummati Muhammad kuwafanyia ihsani wale wasiokuwa Waislamu, ikitokea tu akawa hakupigeni vita nyinyi Waislamu, kazuia shari yake kwenu, akaamua kuabudu yeye, lakini hana chokochoko katika dini hii ya Uislamu. Ikitokea mtu wa namna ile hana chokochoko, hana chokochoko katika dini hii ya Uislamu, akajizuia shari zake, Allah anasema mtu huyu Uislamu unataka msaidie mambo ya kiulimwengu, msaidie, mlinganie, mpe sukari, mpeleke hospitali, mlipie kodi, mfanyie wema. Allah hajakataza. Kwa nini? Wala yukhrijukum min diyarikum, wala ukafiri wao hawa hawakuungana wakakutoeni katika majumba yenu, mnaishi kwa amani. Ikitokea haya, Allah hakatazi antabarruhum, kujitolea nyinyi Waislamu kuwasaidia hawa. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anapenda ihsani. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة.
Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kushikamana na muongozo alokuja nayo mpendwa wetu na mtume wetu Sayyid al-awwalina wal akhirin alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, rawa Imam al-Bukhari fi sahihi min hadithi Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul alayhi salatu wassalam qala inna Allaha idha ahabba 'abdan nada Jibril inni uhibbu fulanan faahibbuhu fayuhibbu Jibril, thumma yunadi Jibril li ahli as-samaa inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu fayuhibbu ahlu as-samaa, thumma yudha lahu al-qabulu fi al-ard. Wa idha abghadha Allahu 'abdan nada Jibril inni ubghidhu fulanan faabghidhuhu fayubghidhuhu Jibril, thumma yunadi li ahli as-samaa inna Allaha yubghidhu fulanan faabghidhuhu fayubghidhuhu ahlu as-samaa, thumma yaj'alu Allahu azza wa jal albaghdha'u lahu. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari, hadithi ya sahaba wa Mtume mwenye kuitwa jina la Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, maarufu kwa kunia yake kama Abu Hurairatan radhiyallahu anhu, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake miongoni mwa waja wake viumbe wake, Allah subhanahu wa ta'ala humwita Jibril kwa kumunadi, ewe Jibril, mimi nampenda mtu fulani, basi na wewe Jibril mpende mtu yule. Jibril alayhi salatu wassalam anampenda mja yule baada ya tangazo na amri ya Allah subhana, na yeye anampenda mtu yule, anampenda mja yule. Kisha Jibril alayhi salatu wassalam ananadi kwa malaika wote waliokuwa mbinguni, malaika wote waliokuwa mbinguni, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja wake yule fulani, basi mpendeni. Na malaika wote waliokuwa mbinguni wanampenda mja yule, wanampenda mja yule. Kisha baada ya mapenzi ya Allah, kisha mapenzi ya Jibril, kisha mapenzi ya malaika, kisha baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, Allah anaingiza katika nyoyo, katika ardhi hii, moyo wa dhati wa kumpenda mja yule. Vile vile Allah subhana anapomchukia mja fulani katika ardhi hii humwita Jibril, akasema, ewe Jibril, mimi namchukia mtu fulani, na wewe mchukie. Jibril anamchukia mtu yule. Kisha Jibril anavyomchukia mtu yule, ananadi mbinguni, Allah anamchukia mtu fulani, na nyinyi mchukieni mtu yule. Kisha malaikatu Rahman Na wao wanamchukia mtu yule. Kisha Allah anajalia katika nyoyo za watu katika ardhi hii chuki juu ya mtu yule. Allah anajalia katika ardhi hii mapenzi yanaondoka katika nyoyo za watu kwa mtu yule. Allah anajalia nafsi za watu zinakuwa ziko mbali na yeye. Ayadhan billah. Ndugu zangu katika imani, bila shak al-insani idha samia anna abahu yuhibbu, mwanadamu anaposikia kwamba baba yake au mama yake anampenda, bila shaka nafsi yake inatulia na ina mapenzi na yeye, anasikia raha. Wa idha samia anna rais ad-dawla yuhibbuhu, anasikia bwana rais wa nchi anakupenda, au fulani na fulani na fulani wanakupenda, bila shaka mwanadamu nafsi yake inafunguka, anahisi kwamba yeye ni yeye, anapendwa na waziri, anapendwa na mbunge, anapendwa na diwani, anapendwa na nani na nani. Nafsi anaona raha. Ni maumbile ya kibinadamu haya, Allah amejalia hivyo. Anapendwa na waziri mkuu, anasikia raha, anahisi waziri mkuu wa nchi ananipenda. Anapendwa na rais wa kadha, anaona raha. Kwa sababu gani? Anasikia nafsi yake bila shaka inapendwa na mtu fulani katika jamii, mwenye uso, mwenye cheo fulani katika jamii. Maumbile ya kibinadamu. Fakaifa al-insani idha samia anna Allah yuhibbuhu, vipi mwanadamu atakaposikia kwamba Mola wake aliyemuumba, anayemiliki pumzi zake, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye mfalme wa wafalme, Allah ndiye yule ambaye mmiliki wa mbingu na ardhi, hakuna zaidi yake peke yake. Vipi mwanadamu anaisikia nafsi yake inapofunguka? Ndugu zangu katika imani, bila shaka mwanadamu anaposikia hivyo nafsi yake inakuwa inafunguka. Lakini vipi wewe Muislamu utajua kwamba Allah anakupenda? Lianna alwahi qad inqata'at, kwa sababu wahi umeshakatika, hakuna tena wahi. Lakini kuna matendo ambayo Muislamu akiyafanya lillahi, kwa nafsi yake mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote, akayafanya yale imtithali awamirillah, kalifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, sio radhi za mwanadamu. Wale wote wenye kupenda wale, awe rais, awe ni mfalme, au wabunge, au nani na nani na nani, hao wote wanakwenda kusukumizia tani 7 za mchanga, ndio mwisho wa mapenzi yao kwako ni pale. Hata angelikuwa mume wako au mke wako, anaweza mume akafa, mwanamke akaja akaolewa na mtu mwingine kabisa. Mapenzi yanakatika hapa yakiwa hayana radhi za Allah subhana. Wamependana kwa sababu ya ulimwengu, yanaishia hapa hapa kwenye tani pale. Wakiondoka pale wamekusahau, watakuja kukumbuka siku wanafungua album au wameangalia ma TV. Lakini mapenzi ya Allah hayakatiki. Ni wajibu wa kila Muislamu asiangalie nyuso, bali aangalie matendo yake yako baina yake na sila baina yake na Mola wake. Yako matendo, ndugu zangu katika imani, lau kama Muislamu atayafanya, inakuwa ni sababu baina yake kupendwa na Mola wake. Sababu ya kwanza, ndugu zangu katika imani, ni ziara baina ya Waislamu kwa Waislamu, ziara ya kutembeleana, ziara ya kutembeleana. Haya na sisi tuliadiriki Wazee wetu zamani walikuwa wanatembeleana, Waislamu wanatembeleana. Mtu anaweza kutoka hapa akaenda Mabatini, akatoka enda Kirumba, akatoka enda Geita, akatoka akaenda sehemu mbali na mbali, lakini kule kutembea kwake kukiwa na kwenda kwa sababu ya kumtembelea ndugu yangu Muislamu lillahi, kwa mapenzi ya dini, sio mapenzi ya dunia, mapenzi ya dini. Hili likifanyika katika moyo wa Muislamu, bila shaka Allah atampenda Muislamu yule. Rawa Imam Bukhari min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul alayhi salatu wassalam qala anna rajulan zara akha lahu fi qaryatin ukhra, mtu mmoja alikwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu katika kijiji kingine, katika mji mwingine. Fa arsadahu Allahu tabaraka wa taala, Allah akamtumia malaika katika sura ya kibinadamu, ala madrajatihi, katikati ya njia Allah akamtuma malaika akamwambia, aina turid au ila aina tadhhab, unakwenda wapi? Malaika anamuuliza yule mtu, qala uridu akhli fi hadhihi alqarya, mimi nakwenda kumtembelea ndugu yangu Muislamu katika kijiji kile fulani, nakwenda kumtembelea. Malaika anamwambia, hal laka min ni'matin tarabbuha alai, unakwenda kule labda kuna neema fulani, labda atakupa jambo fulani, au una kitu fulani au kitu gani, labda kuna jambo ambalo wewe unakwenda utapata mafao ya kiulimwengu juu yake. Yule bwana sema la ghaira anni ahbabtuhu fillah, sina ninachotarajia kwake chochote zaidi ya mapenzi yangu mimi kwake yeye kwa ajili ya Allah, nampenda kwa ajili ya Allah. Malaika anamwambia inni rasulullah ilaik, mimi ni mjumbe wa Allah kwako wewe, bi anna Allah qad ahabbak kama ahbabtahu fihi, Allah anakupenda wewe kama vile ambavyo wewe unavyompenda ndugu yako Muislamu. Ndugu yangu katika imani, vipi utajua Allah anakupenda? Ni pale wewe Muislamu utakavyochukua kitendo hiki ukafunga safari mpaka kwa Muislamu mwenzio, ukagonga hodi, ukaenda kumsalimia, kisha ukaondoka pale kwa mapenzi ya dhati yaliyokuwa ndani ya nafsi yako, basi likiwa lillahi, kwa ajili ya Allah, jua na wewe una nafasi kubwa mbele ya Allah. Jua una nafasi kubwa mbele ya Allah, kwamba Allah subhana anakupenda kama vile nafsi yako inavyompenda mtu huyu. Vipi nafsi yako ukihisi kitendo ulichokifanya ni kwa ajili ya Allah, kisha Allah mwenyewe ndiye yule ambaye anayekulipa kwa kitendo hiki na anakupenda, bila shaka utaishi katika mgongo wa ardhi kwa ajili ya Allah. Ndugu zangu katika imani, lakini haya yamekatika kwa Waislamu. Utayaona sana sana yanajitokeza mwezi wa Ramadhani. Watu wanakaribishana kwenye kula. Utaona mwezi wa Ramadhani watu wanakaribishana kwenye iftari, lakini maisha ya Muislamu huwa ni aina moja. Ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani ni hali moja. Isipokuwa tu ndani ya Ramadhani kuna fadhila ambazo zinapatikana hazipatikani katika miezi mingine. Lakini kitendo cha Muislamu aone amali zake zimekubaliwa ndani ya Ramadhani ni kufanya matendo baada ya Ramadhani kuwa yenye kuendelea. Leo tumefikia mahala, yani Muislamu kwenda kwa Muislamu mwenzie nafsi yake imekuwa ngumu kwa sababu moja, ima istikbali ya Muislamu yule ni ngumu katika nafsi yake, na ni jambo lilokuwa baya, kwa sababu Allah anapojaalia mapenzi hufungua nafsi za watu juu ya mtu yule.
Turudishe undugu wa Kiislamu kwa Waislamu wote. Masala ya kusafiri mji mpaka mji, mkoa mpaka mkoa, nchi mpaka nchi, wilaya mpaka wilaya, mtaa mpaka mtaa, kutembeleana lillahi ni sababu ya mapenzi ya Allah juu ya waja wake. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni sababu ya kwanza. Na miongoni mwa sababu zilizokuja zimejumlishwa katika hadithi ya Ubada ibn Samit iliyopokelewa na Imam Ahmad fi sahihi, qala Nabiyu alayhi salatu wassalam fima yarwi an rabbihi tabaraka wa taala, anasema Mtume kwa yale aliyopokea mwenyewe Mtume kutoka kwa Mola wake, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, huqqat mahabbati au wajabat mahabbati lilmutahabbina fiya, yamewajibishwa, yamekuwa mapenzi yangu, mapenzi ya Allah kwa watu ambao walopendana, Waislamu wamependana kwa ajili ya Allah. Ikitokea Muislamu na Muislamu wamependana si kwa sababu ya dunia hata kidogo, lillahi, kwa jambo la dini tu, kwa jambo la dini, basi bila shaka yakidhihiri haya mawili baina yao, wajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko kwenye mapenzi baina yao, na Allah anawapenda, na Allah anawapenda. Ikitokea kwa Waislamu wakapendana kwa ajili ya dini, watu wanapendana kwa sababu ya dunia, wanapendana kwa sababu ya masalih, mambo ambayo ya taasub, wao kwa wao. Kuna watu wanaona kama wao ndio wao. Haya mapenzi yanaishia kwenye makaburi. Mapenzi haya hayana imani. Mapenzi haya ni mapenzi fasik. Mapenzi ya dhati yenye maendeleo ni mapenzi baina ya Allah anavyokuwa mbele ya nyuso zao, ndio mapenzi yenye ladha ya imani. Katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari ambao ni muttafaqun alayhi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathatu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, watu ambao wenye sifa tatu hizi wana ladha ya imani. Miongoni mwa mambo aliyoyataja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposema katika haya mambo matatu, an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, hampendi mtu isipokuwa ni kwa ajili ya dini, kwa sababu Allah anakuwa ni miongoni mwa mapenzi yale. Lakini akiwa mapenzi ya biashara, mapenzi ya ulimwengu, mapenzi ya taasub, mapenzi ya kadha, haya yanaishia, hayana athari. Hata dua hizi huwa hazifiki juu ya mbingu. Kwa nini? Hayana, Allah hayuko karibu na haya mapenzi. Mapenzi ni yale ya dini. Ndio maana utawakuta watu wameungwa kwa matabaka tofauti, kwa makabila tofauti, lakini wameishi undugu wa kiimani, wamependana kushinda undugu wa kidamu. Kwa nini? Kwa sababu wamemtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala. Ikitokea watu wawili wamependana kwa ajili ya Allah, basi bila shaka Allah anawapenda. Ukiona kwamba wewe una ndugu yako Muislamu hampendani ila ni kwa ajili ya dini, jua na Allah anawapenda. Miongoni mwa sababu ni hiyo ya kupendwa na Allah. Anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia katika hadithi al-Qudsi, wa huqqat mahabbati fiya, na yamethibiti mapenzi lilmutawasilina fiya, kwa wale ambao watu wanaungana kwa ajili yangu. Leo wako wangapi wanaungana kwa ajili ya dini? Hivi vilabu vya mpira, unasikia Manchester United wana klabu yao, sio kwamba iko Uingereza, iko Mwanza. Wameungana kwa sababu ya timu za mpira.
Wameungana kwa sababu ya Barcelona, wameungana kwa sababu ya Chelsea. Timu za mpira ziko Ulaya, hawazijui wala hawatambuliki huko, lakini wako Mwanza wanashabikia, tena wanasaidiana, wanatembeleana, wanakula chakula pamoja nini, eti wao ni washabiki wa Manchester United. Muislamu jirani yake analala na njaa, hajali. Muislamu anaumwa, hajali. Kwani ni wa kwake huyu au ni wa mkoa fulani? Ye hajali. Wa huqat mahabbati lilmutanasihina fiya, vile vile yamewajibika mapenzi kwa wale ya Allah, watu ambao wanaokubali nasaha. Kuna watu, mimi ndio niko hivyo basi ndio hivyo hivyo, mimi niko ndio niko hivyo hivyo, hata nijie nani sikubali. We dini yako, dini ya baba yako, dini ya nani yako, dini ni ya Allah. Wewe ukipewa nasaha katika dini kubali. Kwa sababu gani? Yuko ambaye aliyemtamkisha jambo hili, naye ni Allah. Wewe usijifanye na kiburi chako, wewe nani? Sasa kuna watu wakiambiwa jamani, jambo la dini haiwezekani, we nani? Wako watu wa sampuli hii. Ili ujue kwamba wewe unapendwa na Allah, basi jua ukiambiwa bwana, katika dini jambo hili limethibiti, we sami'na wa ata'na, nimekubali, basi fata. Yuko mwenye dini. Lakini wewe ukisema kwa nini, malasaf, labda wewe sio katika miongoni mwa mujtahidi hadhihi umma, pengine hata Bukhari hujui na hadithi ngapi, hujui Muslim na hadithi ngapi. Unaambiwa jambo hili kasema Mtume. Wapi Mtume anaweza kusema hii? Unarudisha dalili kwa akili yako mwenyewe. Lakini ukiambiwa jamani, hii ni dini, kubali nasaha, kwa sababu adinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Na hii dini katika nasaha, wanasema wanazuoni wa dini wanakariri sana, miraran wa tikraran, wanasema wanazuoni hizi hadithi nne hizi ndio zimebeba ahkamu zote katika dini ya Uislamu. Innamal a'mal binniyat ya Umar bin Khattab. Hadithi ya pili, hadithi ya Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzua katika dini jambo lote ambalo halimo linarejeshwa. Hadithi ya tatu ya Nu'man ibn Bashir, innal halal bain wa innal haramu bain wa bainahuma umuru mushtabihati. Na hadithi ya nne waloiweka wanazuoni ni hadithi ya Tamim Darimi, hii adinu nasiha. Ukiona wewe si miongoni mwa watu ambao wakiitwa wakaelekea eleweki, wewe jua mapenzi ya Allah na wewe ni mashariki na magharibi, lazima ujirekebishe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akinukuu maneno ya Allah katika hadithi al-Qudsi anasema, wa huqqat mahabbati lilmutabadhilina fiya, wamepata mapenzi ya Allah. Kina nani? Wale ambao wenye kutoa, wanasaidia watu, wanajitahidi kuwasaidia ndugu zao, kusaidia dini, kusaidia kadha. Anatoa kwa ajili lillahi, kwa ajili ya Allah, sio kujionyesha kwa watu. Yakithibiti hayo, akaona mtu katoka kaenda pembeni, akanunua mchele kilo moja, akaenda mpaka katika nyumba ya Muislamu, akajua huyu ana njaa, akampelekea kilo moja ya mchele na sukari kilo moja, lakini msukumo wote ule ni kutafuta radhi za Allah. Bila shaka mapenzi ya Allah yako kwa mtu huyu. Anavyomuona Muislamu au anavyojiona Muislamu hana ikbali katika jambo hili, ajue mapenzi ya Allah baina yake yamekatika. Na yakikatika mapenzi ya Allah, hata ukapendwa na ulimwengu mzima, ukapendwa na shayatini wal ins, ukapendwa na viumbe wote, habaan manthura, mavumbi matupu. Mazingatio ni kupendwa na Allah basi. Kisha Mtume sallam katika hadithi hiyo akasema, wa huqqat mahabbati lilmutazawirina fiya, yamewajibishwa na Allah. Allah anapenda wale wenye kutembeleana baina yao.
Sunna hii imeshakatika, wamekwenda nayo wazee wetu. Ndugu zangu, ukisoma tarehe ya masahaba, ndio maana wale wakitajwa tunasema radhiyallahu anhum. Utaona mapenzi ya masahaba waliokuwa nao hayakujengwa baina yao kwa mali, hayakujengwa baina yao kwa nyuso, yalikuwa mapenzi baina yao ni kwa sababu tu ya dini, ni kwa sababu ya dini. Ndio maana hata ile robo kilo ya mchele au robo kilo ya ngano waliokuwa nayo ndani waliweza kuigombania kwa dhati katika nafsi zao. Walitamani mwenye kukimiliki ile robo kilo asile, ale ndugu yake Muislamu. Ni ziara baina yao, ndio Allah akawanyanyua cheo baina yao. Lakini mimi na wewe leo hatujui ahkamu za majirani zikoje, hatujui sikwambii kwenda kutembea, sikwambii kwenda kule kwa Muislamu wa mbali. Kutembea tu kugonga mlango kwa jirani ni jambo muhali kwa umma wa Kiislamu leo. Kwa nini? Ni bughdha iliyokuwa ndani ya nafsi zetu, bughdha. Kwa sababu utaenda kule utamwona mwenzio amefaidi, naye ataona huyo amekuja kumkera. Almuhimu hakuna mapenzi ya dhati ambayo yaliokuwa ndani ya nafsi zetu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa huqqati mahabbati lilmutahabina fiha, na yamewajibishwa mapenzi katika hadithi hiyo moja yote kwa wale ambao wenye kupendana lillahi. Kwa ndugu zangu katika imani, hizi ni miongoni mwa sababu ambazo leo kama Muislamu atashikamana nazo, ni moja katika sababu ya kumfanya Muislamu awe karibu na Mola wake. Wa min asbab, na miongoni mwa sababu ambazo zenye kupelekea Muislamu kupendwa na Mola wake, al-insaf, uadilifu. Uadilifu ni miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mtu apendwe na Mola wake, kama mwenyewe Allah anavyosema ndani ya Qur'an, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah hawakatazeni nyinyi ummati Muhammad kuwafanyia ihsani wale wasiokuwa Waislamu pindi mnapowapa. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi din, Allah hawakatazeni nyinyi Waislamu ikitokea tu pale pa yule ambaye siye Muislamu akawa hakupigeni vita nyinyi Waislamu, kazuia shari yake kwenu, akaamua kuabudu yeye, lakini hana chokochoko katika dini hii ya Uislamu. Ikitokea mtu wa namna ile hana chokochoko, hana chokochoko katika dini hii ya Uislamu, akajizuia shari zake, Allah anasema mtu huyu Uislamu unataka msaidie mambo ya kiulimwengu, msaidie, mlinganie, mpe sukari, mpeleke hospitali, mlipie kodi, mfanyie wema. Allah hajakataza. Kwa nini? Wala yukhrijukum min diyarikum, wala ukafiri wao hawa hawakuungana wakakutoeni katika majumba yenu, mnaishi kwa amani. Ikitokea haya, Allah hakatazi antabarruhum, kujitolea nyinyi Waislamu kuwasaidia hawa. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anapenda ihsani. Allah anapenda ihsani. Aya hii inazungumzia ihsani ya kuwafanyia wasiokuwa Waislamu. Aya hii inazungumzia ihsani ya kuwafanyia Waislamu, kuwafanyia wasiokuwa Waislamu, lakini inaingia kwenye umumu kwamba inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda watu ambao wanakuwa ni waadilifu, wanakuwa ni waadilifu. Ndugu zangu, uadilifu huwa almilu ila alhaqi, ni pale Muislamu anapoelemea kwenye haki.
Na matunda ya mtu kuelemea kwenye haki yanamfanya awe ni mcha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillah, kuweni wasimamizi wa kupitisha haki kwa ajili ya Allah, kuweni waadilifu. Kisha Allah akasema huwa aqrabu littaqwa, kufanya vile kunamfanya mtu awe ni mcha Mungu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu katika imani, ihsani, Allah anasema inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda wale ambao wenye kufanya wema. Wema, ndugu zangu, ule wema unaofanya Allah anapenda wema, ndio ihsani. Unapofanya ihsani juu ya watu umefanya wema. Unapokuwa karibu na watu, Allah anajalia mapenzi ya watu yanaelekea kwako. Hakuna anaweza kuyafunga, hakuna anayeweza kufunga, kwa sababu Allah amejalia kabul katika ardhi. Unapokuwa karibu na jirani, karibu na Waislamu wenzio, karibu na kadha wa kadha wa kadha, Allah anapenda ihsani ile. Allah anapenda unavyokuwa vile. Ihsani matunda yake ni yapi? Matunda unapendwa na Allah. Na ihsani sio kwa mwanadamu, hata paka unayemfuga ndani ya nyumba, mbwa unayemfuga ukamfanyia wema, Allah anakupenda. Mbwa wa kisheria, sio mbwa wasiokuwa kisheria. Kuna mbwa wa kisheria wanaoruhusiwa kisheria kufugwa na kuna mbwa ambao hawaruhusiwi kisheria kufugwa. Ndugu zangu, ihsani ndogo hata ya mbwa ambaye humjui unapomfanyia, Allah anakushukuru. Ikiwa Allah anaweza kushukuru kwa wema wako na ihsani yako kumfanyia mbwa, vipi kwa Muislamu mwenzio? Vipi unayeswali naye? Vipi unayesujudu naye? Vipi ambaye anayekubeba wewe wakati umekufa na kupeleka pale ukamfanyia wema, utoka katika hali gani? Ikiwa mbwa, rawa al-Bukhari min hadithi Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, Abu Huraira, Mtume anasema anna rajulan kana fi tariq, mtu mmoja alikuwa njiani safari zake, ishtadda alayhi al-atash, mtu yule kiu kikambana, faraa bi'ra, akaona kisima, fanazala fiha, akatelemka kisima akanywa maji. Falamma kharaja, alipotoka, raa kalba, amemwona mbwa, yalhath min shiddati al-atash, mbwa anatoa ulimi, anahangaika. Kwa nini anahangaika mbwa? Ni kwa sababu tu ya kiu. Akasema laqad balagha hadha alkalbu min al'atash mithlu alladhi kana kad balagha minni, huyu mbwa amepata kiu kama nilivyopata mimi, dhiki anayoisikia kama niliyoisikia mimi. Akateremka kisimani, akachukua hofu zake, viatu vyake, hawezi tena, hana chombo zaidi ya viatu vyake, akavua kiatu, akateremka kwenye kisima, akachukua yale maji kwenye ile kiatu chake, akapanda navyo huko amevifunga mpaka juu, akamnywesha mbwa. Fashakara Allahu lahu, Allah akamshukuru kwa kitendo kile. Wewe unaweza kumwona mbwa ukampiga na jiwe. Unaweza ukamwona mtu ana shida ukageuza sura kama ndiye ambaye unayemiliki hazina ya ardhi. Mbwa ana thamani gani mbwa jamani? Lakini hana thamani kwako, lakini aliyemuumba anajua thamani yake na kwa nini alimuumba. Hata nguruwe, kuna Waislamu vichwa vyao wanaweza kuona nguruwe kama vile ni kama vile shetani. Allah amemuumba nguruwe kisha akamweka katika ardhi hii, akatuharamishia mipaka yetu na nguruwe. Basi kwa nini? Tauqifia, Allah akafanya hivyo. Lakini kuna watu waweza kuhisi kama nguruwe akimuona na mlaani. Wewe umemuumba. Allah amemuumba huyu, ana makusudio yake. Allah akuumba kiumbe abatha bure bure tu, bali nguruwe anaweza kuwa mbora, anaweza kuwa mbora ikiwa Muislamu hajui amri za Allah, Anaishi katika mgongo wa ardhi, hajui amri za Allah, hajui utu, hajui ihsani, hajui chochote, mpaka anakufa akiwa sio Muislamu. Si Allah anasema laqad dhara'na li jahannam kathiru min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Bali wanyama kuna wakati wanaweza kuwa ni kheri, wanaweza kuwa ni bora katika mizani siku ya Kiyama. Hawa wanaambiwa kuwa ni mchanga, wanakuwa mchanga. Mimi na wewe tulioumbiwa pepo au moto katika hali gani? Lakini ihsani ni moja katika sababu inayopelekea tunapendwa na Allah. Wallahi hata wadudu hawa ambao hawana madhara, ukiweza kuwasaidia ukawapa wadudu ambao hawana madhara, ukiwasaidia, wallahi Allah anakushukuru na anakusaidia wewe kwa njia ambayo huwezi kujali, huwezi. Hayo ni maumbile. Tukitaka kuwa karibu na Mola wetu, bila shaka tukitaka kupendwa na Allah, ziko sababu. Miongoni mwa sababu ni hizi ambazo nilikuwa nimezitaja, kwamba tukitaka kupendwa na Allah na tukahisi kwamba tuna mapenzi ya Allah, bila shaka moja kwa moja thamani yake inatua katika nyoyo zetu. Ubay ibn Ka'b, Mtume anamwambia Ubay Ka'b, anamwambia inna Allaha amarani an aqra alayka lam yakuni alladhina kafaru, Allah ameniamrisha nikusomee wewe Qur'ani. Sura gani? Lam yakuni alladhina kafaru. Ubay anamwambia Mtume, wasamani, kwa kunitaja, yani ewe Muhammad, kamsomee huyu kwa jina langu. Anasema naam. Fabaka Ubay, analia, anasema Allah amenitaja kwa mapenzi ya Allah juu yake. Sisi tukitaka kuwa hivyo, basi tuzitazame, tuzifanyie nyoyo zetu, tuzifungue, tuangalie hizi sababu ambazo zinapendwa na Allah tunazifanya lillahi, kwa kujikurubisha kwa Allah ili tupendwe na Allah. Tukizifanya bila shaka tutakuwa tunapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Ewe Mola wetu, tunakuomba utusamehe sisi, uwasamehe ndugu zetu ambao hawataki kusoma dini hii, uwatie nyoyo ndugu zetu, watenge muda waje wasome dini hii. Ewe Mola wetu tunakuomba, maana kuna wakati mwingine watu wanaitikia dua hawajui. Mola tunakuomba ya Rabbi, tia mapenzi katika nyoyo zetu, tuweze kuifahamu Qur'ani, tuweze kuifahamu sunna ya Mtume, kwa sababu kuna watu wanaziona hizi hazipo. Ewe Mola wetu wakurubishe, waone vina thamani hivi. Ewe Mola wetu wanusuru wenye kupigania dini hii kila sehemu katika ulimwengu huu. Ewe Mola wetu tunakuomba kwa rehema zako, taufiki yako, uwahurumie na uoshie rehema zako Waislamu wa Suria wanaopigwa vita dhidi ya dini yao. Mola wetu tunakuomba uwanusuru Waislamu popote pale ambapo wanapopigwa vita kwa ajili ya imani zao. Uwanusuru Waislamu wenye kuweka gerezani kwa sababu ya dini yao. Birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.